Ya hai, karibuni tena katika kipindi chetu cha J&R Chat. Na leo tunakuja kuongelea topic moja muhimu sana ambayo tunaiita kama ilivyo distraction. Tutaelezea distraction sasa Kiswahili, kwa sababu maneno yetu ya Kiswahili kwa kusema kweli yanakuwa kidogo kama yanakuwa ukiongea direct yanakupa different meaning.
Yana mapungufu.
Yeah?
Mm.
Umeona? Kwa hiyo hii distraction tunaenda kuiongelea leo ni distraction katika kuifanya kazi ya Mungu, au wakati unafanya kazi ya Mungu au mambo ya Mungu, chochote kinachohusiana na Mungu, kunakuwa kunatokea distraction gani ambazo zinaweza zikakuletea matatizo, kwa sababu unajua ile unataka kufanya kitu alafu kitu kingine kinakukatisha. Ni kama vile vitu vinatokea vinakukatisha, yeah? Vinakukatisha usifanye kile ambacho Mungu anataka ufanye, si ndio? Rebecca, umeshaona some sort of distraction ambazo mtu anaweza akawa yani zinamkuta mtu wakati anafanya kazi ya Mungu?
Distractions zipo nyingi tena, nadhani katika hii generation yetu ndio zipo nyingi zaidi, kwa sababu sasa hivi tunaishi, nadhani ndio ulimwengu sijui ndio fast forward, tunafanyiwa fast forward, masaa 24 yanakuwa kama machache.
Mm. Technology.
Kwa hiyo unajikuta kwamba tunakuwa tuna mambo mengi tunataka kuyafanya kwa wakati mmoja.
Yes.
Kwa hiyo sasa hivyo vitu unajikuta kwamba vinakuondoa katika uwepo wa Mungu, kama labda sasa unataka kufanya kitu ambacho unahitaji uwepo wa Mungu, au ndio hivyo, kama unafanya kazi ya Mungu unaweza kufanya ukawa unasema ah, nitafanya baadaye au nitafanya leo.
Ndio.
Mwisho unajikuta kwamba ule muda uliotakiwa umpe Mungu unampa kidogo au umpe kabisa. Mm?
Au unampa dabo, yani unajifanya huku na huku. Mimi nimeona kwa mfano kama kanisani, unajua kuna watu nawaona kanisani, Rebecca, kwa sababu mtu anakuwa na simu yake, ana internet yake, yeah?
Yes.
Unaweza ukamkuta mtu yuko very busy na simu, hasa unawaza kwamba okay, hata kama ni emergency, neno linaendelea, kwa nini unakuwa na hiyo simu muda mrefu namna hiyo? Okay, mwingine anaweza akajifanya kwamba teknoloji imezidi, kwamba ninaandika notes kwenye simu.
Mm.
Unajua kuna kipindi mimi nilikuwa na simu, nilikuwa natumia note phone, yeah? Ile note inakuwa na kalamu. Siku moja nakumbuka nikiwa kanisani, walikuwa wamekuja kama wageni fulani, mchungaji akawa anaongea, mimi nimetumia nashika kile kikalamu naandika kwenye simu. Ni kweli nilikuwa naweka notes zangu, lakini kugeuka namna hii nikamkuta mama mmoja ambaye nilimsema ni kama yule angekuwa ni same mamangu angefanya visame. Yaani nilikuta mama alikuwa ni mgeni, lakini alivyokuwa ananiangalia, yani kama what are you doing? He's like, kwa vile labda hakujua ile technology kwamba mimi naandika notes kwenye simu, yeye nilimkwaza kwamba nacheza na simu. Umeona eh? Kwa hiyo tulipomaliza ibada nimeenda kumsalimia makusudi ili nione kama kuna kitu ataniambia. Alichoniambia tu aliniambia, "Hey, yeah, how are you? I've seen you. Ulikuwa very busy with your phone. Is everything okay?" Ndio nikamwambia no, sikuwa busy na simu, nilikuwa naandika. Nikajaribu kufungua kumwonyesha, akashangaa. Lakini unaona eh, kwa sababu katika time ile pia hata kuonyesha kwamba unaandika ni kwenye simu kwenye nini, unaweza ukamuudhi mtu mwingine pale, na believe sikuwa nafanya vibaya, lakini niliweza kumtendesha mtu mwingine nini dhambi. As a result nikaamua, you know what, ngoja niwe naandika tu kwenye nini, kwenye karatasi, alafu mwenyewe nikitaka kuziweka notes ninazotaka kuziweka napiga picha na save or something like that.
Daftari.
Lakini sasa hatuongelei ile ya kusema unakuwa unafanya kitu cha Mungu kile kile. Kuna mtu nakuta yuko anajibu WhatsApp, mwingine nimeona unamkuta na ukichungulia unaona Facebook, mwingine ukiangalia ndio sijui kuna Instagram, mwingine labda anacheza game.
Mm? Na siku hizi kuna ile nini game ya game, wengi wanacheza game kanisani kabisa.
Yeah, kama youth youth wanacheza games, umeona.
Mm. Nacheza game na ndio sisi kama sisi mchungaji wetu kuna siku Nasema mchungaji wetu kuna siku alikemea hiyo ya youth kucheza game.
Kwa hiyo hivi ni vitu vyote ambavyo vinatudistract.
Alikuwa ametoka nje, wakati anarudi akakuta vijana wawili wanacheza game, akamwambia, "That is the most disrespectful thing you can do."
Mm,
Basi baba wa mtoto mmoja hapo akasema, "Mimi I suggest kuanzia leo mtoto yoyote akikutwa kwenye simu atoe £10, pawe na nani ya £10." But mimi I believe it's not to do with nani kumchaji mtu au kufanya nini.
mm,
It needs to come from your heart, eh? Ndio tulikuwa from your heart, kwa sababu tukijiuliza Joy, hivi wewe ukaambiwa unaitwa na Rais Samia, umeenda Ikulu, Utaenda Ikulu na simu yako wakati unaongea na Samia huku huko kwenye simu?
from my heart.
Inawezekana?
Acha hata nikiitwa mimi, angalia tu pale Samia nani, Rais Samia anavyokuwaga anafanya meeting, zile picha zinazopigwa unaonaga kila mtu yuko hivi attention, yani wote wana na watu wote walioko pale majority wana hela zao, eh?
Yaani pale pa kusema yes madam, Yes madam, wanafanya hivi siku hizi.
Majority wana hela zao na nini. Nimependa hiyo pointi yako ya nimependa hiyo pointi yako Rebecca uliosema something has to come from within, kwa sababu unaweza usiwe na simu lakini akili yako ukawa umekaa hivi, akili iko nyumbani, akili iko wapi?
Your heart.
Mimi kuna kitu ambacho namwomba Mungu anisaidie I personally, kwa sababu unajua sio kwamba tunapokuwa tunaongea hivi vitu hapa, ya hii ni tuseme ni disclaimer, sio kama tunafundisha tu wengine, sisi hatufundisha, tunasema watu nini nini, na sisi tunajifunza. Mimi nikwambie Rebecca, nilikuwa na tatizo moja kubwa sana ambalo namwomba Mungu anisaidie. Mimi napenda ukiniambia, yani kama mimi ndo nimekuja ukaambia ukifika Rome do as Romans do, mi napenda kufuata time ya kwa hiyo especially kwa time ya kanisani. Kwa hiyo napenda kanisani nikiambiwa ibada inaanza saa 4 inaisha saa 6, iwe hivyo, sio inafika saa 6 ndo namuona mchungaji anasema sasa tufungue Wakorinto wa kwanza sura ya ngapi. Hiyo ilikuwa inanichanganya. Yaani ilikuwa ikishafika saa 6 mi naangalia time, alafu saa 6 na dakika 2 ndo nasikia tutaenda kusoma neno la mwisho Wakolosai ngapi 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 ngapi. Akili yangu ilikuwa kama inatoka, naanza kuwaza saizi sijui nikapika, sijui nitapika leo, sijui tutakula nje, umenielewa? Ambako nakuta zile dakika ambazo zimepita ni kama sipo. Sasa hicho nikaanza kusema Mungu nisaidie, kwa sababu bado niko nini kanisani, lakini ili nisimtende Mungu dhambi, nilimwambia mchungaji, nikamwambia tu in a nice way, nikamwambia pastor, unajua kuna wengine sisi akili zinatuambia ikishafika time fulani tunatakiwa kumaliza. Baada ya hapo akili zinakuwa zimeshaondoka kidogo, tukaanza kwenda vizuri. Lakini tunachoongea Rebecca ni vile vitu ambavyo kama moyoni hujaamua unaweza kuwa unafanya vitu vinakukosesha. Nikupe niseme ushuhuda mmoja ambao umenishangaza sana na ni recently, just that last Sunday. Yaani hii Sunday iliyopita kuna mwanamke amenipigia simu kanisani akanisimulia what happened for her on, ilikuwa Jumamosi.
Jumamosi.
Jumamosi kila sisi kuna program kwamba kila ikifika tarehe moja, mbili, tatu kunakuwa na maombi ya nini, ya kufunga na kuomba, na jioni lazima tunakuwa na program.
Ya mwezi.
Sasa ilivyoingiaga COVID hatuendi kanisani, kwa hiyo tunakuwa tunafanya online. Unaona hii technology tena, tunasema technology imekuja imesaidia watu wanaweza kumwabudu Mungu online au wakafanya vitu vingi online. Kwa hiyo hizo siku za katikati ya wiki sisi tunafanyaga everything online. Kwa hiyo huyo dada alikuwa amenipigia simu, tukawa tunaongea. Mi nilivyoangalia saa nikamwambia, ah, tuna 5 minutes za kulogin. Akanijibu hivi, mi nita login late. Nikamuuliza popo, kwa nini? Akaniambia, ah, kuna simu nasubiri. Basi kwa hiyo nikawaza sikutaka kumwambia chochote kwa sababu ni mkubwa kwangu, lakini nikaona tu kama it didn't sound well with me, yani simu ndio uache kuingia kwenye kipindi cha maombi wakati maombi ni one hour tu. Kwa hiyo mimi nikaenda nika login, kama after half an hour nikaona naye ame login, kwa sababu unajua mambo ya Mungu, unajua Bwana ni hiari. Unajua kama ingekuwa ni shule, ina maana mwalimu angemwambia kama umechelewa usiingie. Na this really inani surprise mimi kwamba kwenye mambo ya shule au ya kazi tutaogopa mtu tunayemuona, lakini cha ajabu unajua tumuogopi Mungu, eh? Ndio hivyo. Kwa hiyo yeye aka login kama half an hour later. Sasa kilichotokea ni nini? Kesho yake akanipigia, ambayo ilikuwa ni Sunday sasa, akaniambia tumekutana kanisani, tumemaliza, mimi nimeondoka, ibada ilivyoisha tu mimi nikaondoka. Kwa hiyo nimefika, ananipigia sana, ananiambia Joy, listen, kilichonikuta jana inabidi nikwambie wewe kwanza, kwa sababu nimeshatubu kwa Mungu, lakini lazima na wewe nikwambie ukweli. Jana wakati tumemaliza kuongea, ulivyoniambia tu login kwenye maombi, unajua nini kilitokea? Nikamwambia mm. Akasema mimi nilikuwa na watch, kuna program moja huko wanaita street come dancing. Kwa hiyo watu wanaimba, wanacheza ile, wanazunguka zunguka kama sarakasi, sio sarakasi hivyo. Kwa hiyo kumbe, kwa vile siku imeangukia Jumamosi na yeye ni kipindi chake ambacho amekizoea, mazoea sasa hayo, akaona ah, siku ya Mungu hii imeangukia kwenye siku yangu, kwa hiyo priority bora nimpe priority nani? Street come dancing.
Kwa hiyo akaanza kuwatch kile kipindi. Amewatch, anajua mwenyewe aliyekuwa anataka kumuwatch au alipoona amefurahia. Alichoniambia mimi akaniambia, "Joy, unajua hata nilivyofungua nani simu kuwa na yani nilivyo join maombi bado nilikuwa nageuka geuka kwenye TV kuangalia."
Yes.
Umeona?
Yaani ya kuiswitch off.
Kwa sababu si huku kajimute. Kwa hiyo unapojimute na hauweki kamera kama hivi, ni wewe na Mungu.
Hamna anajua.
Kwa hiyo anasema mawazo yake mengi yalikuwa kwenye TV.
Yako kule.
Kwa hiyo hapo alikuwa amepata distraction. Kwa hiyo ina maana alikuwa amekuwa distracted na nini? Na TV. Kwa hiyo huku anasikiliza, huku anafanya hivyo. Rebecca, nikastuka nikasema hata sisi wengi wetu mara nyingine tunafanyaga hivyo. Huko kwenye kipindi as long as niko nimejimute na picha ionekani, labda nakuwa nafanya kitu kingine. Mimi nilichokuwa naweza kuwaga nafanya, hata mimi natubu, mara nyingine naweza nikawa message imeingia. Si unajua tuna magrupu mengi. Kwa hiyo unaweza ukasikia message zimeingia ti, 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 ti. Nilikuwa nashawishika sana kuivuta simu kwanza kuangalia, na mara nyingine maombi yanaendelea na soma message.
Kuangalia.
Umeelewa? Eti shetani anakuwa ananiambia, oh, maybe kuna emergency. Sasa kama kuna emergency hapo naweza nikafanya kitu gani at that time?
Na uko mbele za Mungu.
Uongo wa shetani ni distraction tu. Kwa hiyo yule dada anasema baada ya hapo bwana si akaenda kulala usiku huo huo, kwa vile Mungu anampenda, anasema yani it wasn't like she was sleeping, ilikuwa kama maono vile, yani amelala tu hivi, ghafla akaanza kuona kama vision kwamba Yesu anarudi, na unajua Yesu atakaporudi mara ya pili, imeandikwa hata kwenye Biblia kwamba tutakutana naye mawinguni, hawezi kushuka chini kuja kutuchukua ardhini.
Vision.
Sisi ndio tutapaa, ndio maana tunasema tutanyakuliwa. Sasa yule dada anasema wakati anaona watu wananyakuliwa, wanaenda wanaenda wanaenda, na yeye akapaa, lakini aliponyanyuka kila akifikiri kwamba anaenda kufika pale Yesu alipokuwepo, anakuwa kama kuna nguvu inampush the other side, the other side. Anasema ameenda kwenye side ambayo kuangalia chini hivi akakuta majoka, alafu kama sauti ikawa inamwambia kwamba wewe hukuona priority ya kuwa na yani ya kuwa na Mungu wakati wa mambo yake. Kwa hiyo kuna vitu vichache ambavyo ulikuwa unavifanya ambavyo sasa hivi vinakufanya uende huku unakokwenda. Unaona, hukuwa na time na Mungu. Time ya Mungu ni kama uliiba. Unaona? Na pale kumbe tunapoiba time ya Mungu ambako tunajua kabisa kwamba hapa nilitakiwa nifanye hiki kitu cha kimungu, ni kama tumeiba. Na wizi bado tunaambiwa usiibe. Tunakuwa tuna commit nini? Dhambi, si? Kwa hiyo huyo dada anasema alivyoangalia anasema nilikuwa ni it was so scary. Nilikuwa niko kama juu na nikiangalia chini naogopa naangukia wapi, nikiangalia chini naona ni majoka. Mara ikawa kama kuna nguvu imenipush tena, nikaenda tena the other side. Nilivyoenda the other side, nikawa nimefika sehemu tu kama nimehang, yani sasa anasema Yesu na malaika zake wakawa kama wameshaondoka. Kwa hiyo mimi nikawa kama nimehang sehemu na nikawa nikiangalia hivi chini naona kama naenda kudondokea sehemu ya chini. Anasema yani nilishtuka sana, lakini kuna sauti ikawa inaniambia, jana nilivyokuwa nataka time na wewe, yani what did you do? Uliona vile ulivyokuwa unavifanya ndio vya maana kuliko mimi. Ile time mlikuwa mmeshakubaliana ni ya kwangu, kwa nini? Yani anasema nimeogopa. Ndio anasema kuanzia leo ukiangalia, mi mwenyewe nilikuwa naangalia nasema ah, ingekuwa ni mwanadamu mi ningeweza kusema ah, mbona labda it's okay, kwa sababu mara nyingi huwa Jumamosi ni ya kwake, huwa anaangalia hicho kipindi Jumamosi hatunaga nini, lakini kumbe inaonyesha kwamba pale tunapopanga vitu vya Mungu tuwe na Mungu 100%, yani tuziweke priority.
Yaani ni hivi, yani kitu ambacho hatujakichukulia kichwani ni kwamba tunaposema tukutane saa 2 kamili kuomba tu, mbinguni appointment imewekwa. Kwa hiyo Mungu anakuwa tayari, kwa sababu Mungu anatupenda sana, yani anapenda fellowship na sisi kwamba anajua saa 2 nakutana na Rebecca na Joy. Sasa wewe ndio saa 2, ah, ngoja ni sijui nifanye nini, ngoja sijui nifanye nini. Aya, hata ukiwepo hapo kwenye huo uwepo, ndio hivyo kama hivyo unavyosema, uko kwenye simu na ukijiuliza kweli, hata darasani, mi ni mwalimu tu darasani, nikimwona mwanafunzi anatumia simu, lazima nikasirike, nimwambie wewe vipi, mbona unatumia simu wakati mimi nafundisha?
Uko half half.
Na huyu ni mwalimu eh? Na ni kwa faida. Sasa je, Mungu ambaye ndo ametupa, unajua Mungu ni mvumilivu sana kusema ukweli.
Yeah.
Na huo ushuhuda mimi nimeupenda kwa sababu the same day huo ushuhuda umetokea ulivyonihadithia, na mimi hiyo Jumapili na mimi nikapata kibano, si unakumbuka?
Sana.
Nilipata kibano usiku, asubuhi asubuhi nimenani naota eti nimeingia kwa bosi, nimeenda kazini, nimechelewa, nimekutana na bosi, bosi ananiambia again, kwa hasira, "You are late again, why are you late again?"
Mm. Mm.
Nikaanza sijui naanza kujielezea elezea nini, lakini nikawa yani niko so yani guilty.
Worried.
What happened? Na ilikuwa ndio kuamkia Jumapili, ni Jumapili asubuhi.
Mm.
Jumapili asubuhi ibada inaanza saa 4 kamili, mimi kujitayarisha tititi mpaka natoka nyumbani 3:55. Nikasema again, nimegombezwa kwenye ndoto, alafu again nimechelewa, alafu na kanisani kwangu yani inachukua dakika 23, lakini da, yani nilifika within 15 minutes nimefika kanisani, but although nilikuwa 10 minutes late, bado kwa Mungu nimemkosea.
Yeah.
Kwa hiyo I had kwenda mbele za Mungu na kumwambia Mungu, naomba unisamehe. I will make you a priority kwenye vitu vya Mungu.
Yeah.
Na unajua saa nyingine hata hivi kulogin, especially Zoom ambao tuko yani mnaotusikiliza kutoka Tanzania, labda mnakuwa kama Joy alivyosema, sasa hivi ibada nyingi tunajikuta kama sisi labda ni Jumapili tu ndo tunaenda kanisani, hizi ibada nyingine za katikati ya wiki tunazifanyia kwenye Zoom. Kweli mtu unaweza ukajua Zoom inaanza saa 12:30 au saa 1, unasema ah, ngoja kwanza nina nini nipike, au ndio unapika wakati ule Zoom inaendelea. Yaani vitu vinatudistract, tunasahau kwamba pamoja
Yeah. Au mwingine unakuwa kwenye simu. Kuna mwingine mimi nilimwona yuko kwenye simu kwa sababu tu ameweka kwenye laptop, ameji off off, picha haonekani, sauti haisikiki, kapigiwa simu, anaongea na simu. Kwa hiyo pale anaonekana yupo lakini hayupo. Lakini the thing is, sio kwa sababu tunataka yani ni kuplease watu, ni Mungu. Yani tujue kabisa kwamba chochote ambacho tunakuwa tunakifanya tunakuwa na appointment na Mungu, ambako is very very important kumpa Mungu nini time yake.
Tunatakiwa kumplease Mungu.
Ndio maana kuna ile neno kwenye Biblia nasema ya Kaisari mpe Kaisari na ya Mungu mpe Mungu.
Muda wake. Mpe kazi, mpe.
Umeona? Kwa hiyo Mungu atusaidie.
Kiufupi mimi nilichokiona hapo Joy ni kukosa discipline, na mstari ambao naupenda unatoka katika Wakorintho wa kwanza sura ya 9 mstari wa 15 mpaka wa 17. Huyu ni Paulo anaandika, na kila ashindanaye katika michezo hujizuia katika yote. Basi hao hufanya hivyo kusudi wapokee taji iharibikayo, bali sisi tupokee taji isiyoharibika.
Mm.
Hata mimi napiga mbio vivyo hivyo, si kama asitaye, napigana ngumi vivyo hivyo, si kama apigaye hewa, bali nautesa mwili wangu na kuutumikisha, isiwe nikisha kuwahubiri wengine, mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa.
Mm. Mimi wakataliwa.
Yaani point ni kwamba kweli kuna vitu vinavyotu nini shawishi, kuna ushawishi mkubwa
Pinga. Mm.
wakati tunapokuwa wakati mimi nakwambia, saa nyingine unaweza kuwa unasema ngoja niombe, ndio unafikiria leo tutakula nini, ngoja nikatoe nyama wakati muda wote nilikuwa nimekaa sifanyi kitu cha maana au tunapiga simu, na saa nyingine unasema ngoja nichukue hii simu, huyu atakasirika.
Au ndio unapigiwa simu.
What about Mungu? You understand? Kwa hiyo
Yani we think about vitu tunavyoviona, hatu think about God.
yeah.
Na ndio maana tunatakiwa tujue kabisa kwamba kweli ukiwa huko mbele ya Mama Samia, unafikiri simu itaita hata kama atapiga mama mzazi, eh? Utaipokea? Hebu niambie, mimi sijaonaga mtu anaongea pale na simu wakati na unless kama uambiwe mpigie mtu aje, huwezi.
Haiwezekani, haiwezekani.
Kwa hiyo hebu tufike sehemu tuanze kumpa Mungu heshima yake, na tukifanya mambo ya Mungu in a right way ya na mambo yetu yataenda vizuri, kwa sababu at the end of the day kila kitu ambacho Mungu anataka tukifanye sio kwa faida yake yeye, ni kwa faida yetu sisi.
Yeah.
Unajua, yani the way we do good kwa Mungu tunapata faida sisi. Kwa hiyo Mungu atusaidie.
Ndio maana huyu Paulo anasema kwamba watu tu duniani wanajidiscipline ili wapate, kama hao tuseme wale mawaziri au nani wanaokutana na Rais Samia kila siku wanapata nini?
Hata wanaocheza mpira.
Wanapata faida ya vitu vinavyoharibika, lakini sisi faida yetu ya vitu visivyoharibika.
Mm.
Ndio hicho anachokizungumzia kwamba sisi tuna faida zaidi, taji tunayoipata haiharibiki. Alafu kingine ni kwamba lazima tutiishe mawazo yetu tu. Na mimi nakumbuka Joy, kuna wakati nilikuwa nikiendaga kanisani, kweli naweza nikakaa hivi kanisani, lakini nakwambia nawaza nikikaa hapa sijui nipitie Asda, Sijui nipitie Tesco. Ni, yani nawaza siku hizi namshukuru Mungu, niliombaga sana, nilikuwa namwambia Mungu, Mungu naomba nikifika kanisani mawazo yangu yatulie.
Mhm.
Unajua hivi vitu haviji kwa nini, discipline. Ukishaanza kujidiscipline, ukiona tu una mawazo yana nani yanatoka, au uko tempted kweli kuangalia simu.
Yeah.
Na siku hizi kuna vile vinani vinini vimeseji vinakuja, sijui nani, sio reels, vinini hivi alert vinavyokuambia labda kuna message imeingia WhatsApp kutoka fulani kutoka fulani.
Real.
Saa nyingine kuna vimeseji unasema kama mimi unasema sijui niangalie sijui yani.
Au temo.
Na kwa vile sasa wengi tunatumia simu, ndio kwenye Biblia hapo, wakati unasoma Biblia pale juu kinakuja kidude, baada ya kusoma Biblia unaangalia kinasema nini pale.
Yeah.
Mimi unajua mpaka nimesema sijui niache kutumia simu nitafute kidani nyingine. Tatizo kwa vile unatumia simu kwa sababu ya maandishi makubwa, macho.
Macho sasa mimi yeah.
Macho. Yeah. Kwa hiyo wapendwa, ndio hivyo.
Ene Rebecca, tuishie hapa, lakini kila mmoja ajue tu kwamba Mungu kwanza, yaani tumpe Mungu priority, nafasi ya kwanza, na mara nyingine hata hataki a lot. Kila ambacho ulishakipanga au ulishakubaliana na kanisa au ulishakujikubalia au ulishajipangia mwenyewe, hebu tufate kama inavyotakiwa, alafu tuone Mungu atatubariki vipi. Mungu awabariki sana.
Kwa sababu Joy, ukiangalia sana kwa mfano kama hiyo sei mnakutana kama sisi kwa mfano tuna ibada kama mbili katikati ya wiki, ambao ukijumlisha labda ni masaa 2 kwa wiki. Wewe una masaa mangapi kwa wiki ambayo huwezi ukatulia uka mbele za Mungu? Umenielewa? Kwa hiyo ukiangalia ni kweli unachokisema kwamba Mungu doesn't need a lot from us, na uzuri hatufosi, lakini hapendi vile vile. Ndio maana napenda huo ushuhuda wa huyo dada kwa Mungu jinsi ambavyo amempenda, na mimi nahisi huyo dada anampenda Mungu, lakini alikuwa anamkosea Mungu.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo Mungu akaamua, maana Mungu anasema anawarudi wale anaowapenda.
Mm.
Kwa hiyo na sisi tusisubiri basi mpaka ehe
Anawapenda, yeah. Ah, yeah. Anasema kitu gani baada ya hapo alisema ni kitu gani kinitenganishe mimi na upendo wa Mungu? Ni TV? Ni nini? Akasema I'll never. Akasema yani akasema nimefurahisha macho tu, imeniongezea nini?
Ni strictly come dancing.
Akasema I'll never, God forgive me. Ametubu mwenyewe na anasema I'll never. Nikasema God is good.
Amen. Amen. Basi wapendwa, ngoja tuishie hapo, tunaomba.
Haya basi, msiache kusubscribe. Yeah, tunawakumbusha msiache kusubscribe na msiache kulike na pia share na wengine. Na kingine tunapata comments nyingi ambazo zinatusaidia na zinasaidia wengine. Kwa hiyo please, kama utakuwa na comment pia weka comment yako chini na Mungu awabariki.
Amen. Amen.